Naitwa ndugu Ladislaus Kalinga, ni mzaliwa wa mkoa wa Rukwa, ni mzalendo huru. Watoto wetu na kizazi chetu kilichopo kinakwenda kuharibika, tunakwenda kupata watoto ambao wameharibika kabisa. Kwa hiyo mzazi, funguka, anza kumwangalia mtoto, na hasa mtoto wa kiume. Ndugu zangu, mtoto wa kiume ametengwa sana na wazazi, ametengwa sana kimalezi. Kwa hiyo tunaomba muangalie sana huyu mtoto wa kiume, atazamwe, asaidiwe, achunguzwe, afuatiliwe, aambiwe ukweli na mzazi. Huyo ni mdau namba moja, mzazi. Mdau namba mbili ni mwalimu. Mwalimu, fuatilia mtoto wa kiume, maana anafuatiliwa sana na mtoto wa kike. Msaidie sana mtoto wa kiume ili swala la ushoga likemewe, lizungumzwe kwa uwazi, wala lisifichwe kabisa. Lakini pia ninaomba jamii popote ilipo, sema, zungumza, ili mradi umekutana na watoto wa kiume wa kike, zungumza tu, kundilika tu, yatengeneze makundilika, yatatusaidia. Lakini nina ombi binafsi kutoka kwa viongozi wa dini, katika mahubiri yenu kemeeni hii. Hii ndio iliyosababisha Mungu akaichoma dunia katika Sodoma na Gomora. Wale wa Kristo mnajua, hii kitu haikubaliki kabisa, haikubaliki kabisa.
Naitwa Cherenganya Mpota Mpungo Mwanka Chizumba Changala wa pili Sikulumbwe, kutoka kwa machifu. Sisi kama machifu tarehe 24 mwezi wa 3 2023 tumekaa kikao rasmi kwenye baraza la machifu na wazee wa mila na desturi mkoa wa Rukwa kutoa tamko kwamba hatutaki ushoga ndani ya mkoa wa Rukwa, na yeyote atakayefanya shughuli za kishoga ndani ya mkoa wa Rukwa tutamshughulikia kimila. Nikisema kimila, sisi hatuna haja ya kutafuta upelelezi, tuna utaratibu wetu. Ukifanya ushoga katika ardhi ya Ufipa, manake mizimu yenyewe katika ardhi hii itakuadhibu. Na juzi tumetoa maelekezo kwa wazee wa mila wa kila kijiji na kila kata kwamba waende wakafanye matambiko madogo katika hili ili kulikemea, lakini pia na kuielekeza mizimu ianze kushughulika na hawa wanaotuletea habari za kishoga. Ni kinyume kabisa na maadili ya ardhi ya Ufipa, yaani kwa maana mila na desturi zetu njema. Toka lini mwanaume unakuwa jogoo juu ya mwanaume mwenzako? Hii haikubaliki hata kidogo. Na tunaomba serikali kwa namna itakavyoona inafaa, jambo hili itolewe tamko kubwa na pengine na sheria ziweze kukaziwa ili jambo hili liweze kudhibitiwa. Kwa kifupi tunasema hatutaki ushoga katika ardhi ya Ufipa.